Keep watching Robert TV.
Wale mliopona sasa, ingia kwenye kamba hii tu bila kuona ajizi wala kuona aibu. Wewe simama kama ulivyo, mwambie mimi namshuhudia Yesu amenitendea makubwa.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, tuimbe wote parapanda,
Parapanda Italia, parapanda.
parapanda,
Parapanda Italia, parapanda.
tuimbe parapanda,
Parapanda Italia, parapanda.
parapanda, oh,
Parapanda Italia, parapanda.
tuimbe parapanda, parapanda Italia siku ya mwisho,
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda.
parapanda,
Parapanda Italia, parapanda.
parapanda,
Parapanda Italia, parapanda.
oh waliokoka,
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
oh kwenda
Laki Bwana Yesu
wote waliokoka,
watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
oh kwenda wapi
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
wote waliokoka?
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Vijana wote wanaovaa katakei, huyu ndio alikuwa anawashughulikia. Sasa maisha yake yote alikuwa ndio hayo tu, tangu akiwa mdogo aanze kuwa mtu mzima mpaka miaka hiyo karibu 40 sasa anafanya shughuli hiyo Dar es Salaam, Bukoba, kila kona. Sasa baada ya kupata habari za maombezi ya Jimkana katika viwanja vile, alitoka huko aliko kutoka Dar es Salaam akaja kwao, mwisho akaja kwenye viwanja vya Bukoba, tukaonana naye pale Jimkana. Nilikuwa na muda wa kuonana na wenye matatizo. Yes. Akaniambia miongoni mwa shida aliyokuwa nayo kubwa ni hilo tatizo limekuwa nalo la muda mrefu, linamsumbua, alitaki kabisa, roho zinamsukuma, amekuwa na vitendo hivyo umri wake karibu wote. Basi nikamwambia ukimwamini Yesu inawezekana. Tukafanya maombi Jimkana na Mungu akamfanyia muujiza, akashuhudia Jimkana. Sasa akataka kwenda Dar es Salaam, akasema siwezi kwenda, lazima nirudi kule kwa mchungaji Robert nimwambie kwamba nimepona.
Ile roho imetoweka kwa jina la, hajawahi kurudi tena kwenye ile hali, yuko kama vijana wengine tu sasa, anampenda Yesu. Jamani, Yesu ni wa miujiza. Msipoamini kwa neno, aminini kwa tendo. Na hebu zungumza Rogers, watu wakusikie tena. Ni wewe au ni mwingine?
Shalom.
Ongeza sauti.
Shalom. Mimi nitoa ushuhuda Jimkana, nafikiri waliokuwepo wananifahamu, sura yangu waliniona, ila namshukuru Mungu kwa mema aliyonitendea. Sikutegemea kama ningetoka kwenye hali kama hii, maana alinisumbua kama miaka 20 hivi. Lakini nimepona. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kitendo nilichokuwa nakifanya kwa kweli sio cha kibinadamu, si cha kawaida kwa kweli. Kitu tofauti kabisa. Nilikuwa nakiwaza na kulia siku nyingine. Nimeenda mpaka waganga wa kienyeji, nafikiri mlisikia siku Jimkana. Nienda kwa waganga wa kienyeji lakini sikuambulia chochote. Kwa sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyonitendea. Maana
Labda Rogers, mtu asiye ambaye hakuja Jimkana hapa, wewe ni mtu wa historia gani? Ni labda ulikuwaje huko nyuma?
sawa sawa. Mimi kipindi cha miaka 20 nilikuwa ni mtu wa kutamani mapenzi ya jinsia moja. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema mara ya kwanza, kitendo hiki kilinisumbua sana. Nilipenda sana kufanya vitu hivyo, nilipenda tena sana. Sio kawaida kabisa. Kama mtu anapenda kitu fulani, kwa nilipenda vitu kama hivyo, mtu anapenda mpira sio nini, lakini mimi kote starehe zote sikuwepo kokote huko. Yaani nilipenda vitu.
Yaani ulikuwa unapenda kulala na wanaume wenzio.
Nilikuwa najisikia raha mstarehe. Mpaka sasa mke simtaki, simtamani, lakini kwa neema ya Mungu nimepona.
Hata kiasi kwamba una mke umtaki. Pona. Nasikia bana ana mke alitoa vizuri ndio uanze kusikia zote kwa ana alama ndoa na mwana anayekusakula kila viungo vinaona viungo vyote vimama. Akiona wenzio vitu vina kiasi kwamba kama utaki hata anakulewesha kwa dawa, anakuwekea dawa mavalium kwenye soda whatever, unalala alafu analala na wewe ndio anaridhika. Akiona mwanamke hivi hata ungekuwa uchi, asikii stimulation, msisimko wa aina yeyote ile kwenye mwili wake. Kwa hiyo hata mke hamtaki kabisa, kukawa na mafarakano makubwa sana ndani ya ndoa yake, hata akahama kahamia Dar es Salaam akaacha mke. Kwa hiyo shughuli yake ilikuwa ni hiyo tu, kutembea na vijana wa miaka 15, 18 hivyo, wengine ni watu wazima hivyo. Miaka yake yote na mambo mengi ameyafanya katika miaka 20 ni mapenzi ya jinsia moja. Hali hii imemsumbua kwa muda mrefu sana, ametamani kuiacha, imeshindikana. Kaenda kwa waganga, imeshindikana. Lakini kwa mkutano wa Jimkana, kwa maombezi ambayo yamefanyika, tukatoa hapa watendakazi kikosi cha ushindi cha mchungaji Robert, tukasema tunavunja ukimya kukaa Karagwe, tunakwenda Bukoba. Ameokolewa mtumishi wa Bwana. Na sasa ile roho baada tu ya maombezi, ile roho kwisha. Anasema najisikia kama binadamu mwingine sasa na nimetulia. Na akaona siwezi kuondoka mpaka nirudi tena kwa mtumishi wa Mungu yule aliyeniombea, nimueleze jinsi nilivyopona. Sina kitu, sina hela, lakini nitarudi. Amekopa hata hela ya kuja huko. Wakimaliza ibada hapa watamrudishia. Arudi sasa, nitamuombea ili Mungu afungue milango. Unataka nikuombee katika nini?
Nataka uniombee katika hilo.
Unataka kazi gani labda?
Maana sisi binadamu katika maandiko matakatifu wapo wakina Sulemani kwa matajiri, kwa sababu tufanikiwe kiroho na kimwili pia.
Na kimwili pia. Haya, nitakuombea sasa hivi hapa.
Sasa
Kama Mungu huyo Yesu aliyekuponya ndio Yesu atakaye kufanikisha kiroho na kimwili. Cha msingi tu endelea kuwasiliana na yule bwana Guinness. Ili ukiwa Dar es Salaam tuna kanisa, ukiwa kokote tuna kanisa. Uwe karibu sana na neno la Mungu, utafanikiwa katika njia zako.
ameshanielekeza kwamba kanisa liko Kibo pale Riverside.
Ni pale Ubungo Kibo.
Sasa
Nitakupa mpaka namba za watumishi pale, watakusaidia kwa karibu sana.
utaniongezea, lakini kuna nyingine alishanipa.
Nimesha ndio nilimtumia. Basi kama amekupa siku ya kuondoka, wasiliana naye tu, tutakuwa tupo jirani kabisa. Na huko kote ukienda, endelea kueleza kwamba Yesu anaokoa, alinibadilisha.
Amen.
Wala usione shida kutoa ushuhuda, ndio uzima wako, ndio uponyaji wako.
Sawa.
Jamani, makofi na vigelegele mbele za Bwana.
Ulimuona hapa amekuja, anayo furaha ya ajabu. Unayo furaha?
Ninaye furaha ndani ya Yesu.
Haleluya. Piga magoti nikuombe. Bwana Yesu, asante kwa uzima ambao umeweka juu ya Rogers. Asante kwa sababu maroho yale yameshindwa kabisa. Hata shetani ameondoka, amepitia mahali pasipo maji. Hata akijipanga baadaye atakuta huyu amejaa neno la Mungu. Atamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Uwezo wako Bwana, mbariki kiroho, muinue sana kiroho. Na zaidi sana ukimbariki kimwili, ukimfanikisha kwa kazi ya mikono yake. Kama ni kazi zake anazozifanya kiuchumi, mpe kufanikiwa. Wewe unatujua kuliko tunavyojijua sisi. Utatupa kwa kadri tutakavyokucha na kukutumikia katika jina la Yesu.
Amen.
Mikosi, kazi za giza, laana
Shindo.
zisipate nafasi kabisa juu ya mtu huyu katika jina la Yesu.
Amen.
Naachilia uzima sasa upenye juu ya mtu huyu, usipate nafasi kabisa kwake kuanzia sasa. Baraka za Bwana zishuke za kimwili na za kiroho. Hata watu wote wajifunze kutoka kwa mtu mwenye tabia hizi, zikome kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.